Isaiah 5:13.
Isaya 5:13
It says, my people perish. My people are being taken into captivity for lack of knowledge.
inasema watu wangu wamechukuliwa matekani kwa sababu ya kukosa maarifa.
So when you don't have a knowledge on a same particular area,
Usipokuwa na maarifa katika upande fulani,
you are in bondage in that area.
uko fungwani katika maeneo hayo.
You are a captive in that area.
Wewe ni mfungwa katika maeneo hayo.
So look around your life.
Angalia maisha yako.
You have many departments of life.
Una maeneo mengi ya maisha.
You need to have information in every department.
Unahitaji kuwa na maelezo ama ujumbe katika kila sehemu.
A department in your life that you don't have information, you are a captive.
Kila maeneo katika maisha yako, usipokuwa na ujumbe kuhusu, wewe ni mfungwa.
Hosea 4:6.
Hosea 4:6
He said, my people perish
inasema watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa.
for lack of knowledge. He said, because you have rejected knowledge,
Inasema kwa sababu mmekataa hekima,
I, the Lord, has rejected you.
mimi Mungu nami nimekukataa.
It is my prayer this afternoon
Ni maombi yangu mchana wa leo.
that you will not reject knowledge. Somebody say knowledge. Somebody say wisdom. Knowledge is an information.
Maarifa ni ujumbe.
Wisdom is a gift.
Hekima ni kipawa.
It's a spirit of application.
Ni kipawa cha kutendea ama cha kutendea kazi.
It is a divine power
Ni nguvu za kiungu
that help you to apply the knowledge you have received
ambayo inakusababisha kuweka katika kazi yale maarifa ambayo umepokea
in a correct way.
katika njia ya sawa.
It is called wisdom.
Inaitwa hekima.
Somebody say wisdom.
Mtu sema hekima.
Now, wisdom is a divine ability
Hekima ni nguvu za kiungu
that help you to apply knowledge
ambayo inakusaidia kutendea kazi maarifa katika njia ya sawa.
in a correct way. If you have knowledge
Kama una maarifa
and you don't have wisdom,
na huna hekima,
you are more potential. You have potential inside, but you cannot apply the potential.
una nguvu ndani, lakini huwezi fanyia kazi hizo nguvu.
You cannot implement your potential.
Huwezi itendea kazi.
Many of you, you are rich inside,
Wengi wenu nyinyi ni matajiri ndani,
but outside you are very poor.
lakini nje maskini mno.
Many of you, you are free in the things of the spirit,
Wengi mko huru kwa mambo ya kiroho,
but in the things of the flesh you are limited.
lakini kwa mambo ya mwili mumefungwa.
Because there are some areas where you don't have information.
Manake kuna maeneo fulani una ufahamu.